Kwa sababu gani? Mungu anatuokoa kwa makusudi kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu ni wa thamani machoni pa Mungu. Mbele za Mungu sisi hatujatofautiana kwamba huyu ni bora kuliko mwingine, la hasha. Sisi sote tuna ubora ulio sawa machoni pa Mungu, kwa sababu Mungu alituumba kwa mfano wake. Japokuwa tuna huduma tofauti, lakini mbele za Mungu sisi ni tuko sawa. Na Mungu atakupa sawa sawa na vile ulivyofanya, ulivyojitoa. Usiseme kwa sababu wewe huyu, labda huyu kwa sababu ni mwinjilisti, labda mimi huyu ni mchungaji, atanishinda kwa sababu mimi kazi yangu ni ndogo pale kanisani. Unaweza wewe ukapata ijara kubwa kuliko huyo ambaye unamwona yupo katika level ya juu. Sisi tu mwili mmoja na kila mmoja ni kiungo kwa mwenzake. Kama wewe ni kiungo kwa mwenzako, kwa sababu mna maana kwamba pasipo huyo jirani yako kuna vitu havitakamilika. Tunategemeana. Mkono, mguu, macho, masikio, kila kitu kina kazi yake. Macho yanaona, yakishaona inapelekwa akilini, sasa twendeni pale. Macho yanaona hiki ni chakula. Aha, akili inazungumza, sogea kwenye chakula. Miguu inasogea, si ndio? Unaambiwa hapo sasa kaa. Unakaa. Unaambiwa sasa sisi macho tumeshafika, mwili umeshafika, kazi yako mkono kupeleka wapi? Kwenye chakula. Haleluya. Kwa hiyo chakula kishachukuliwa, mkono akishachukua chakula, anaambiwa sasa, mdomo unakuja sasa. Mdomo fungua, fungua. Kwa hiyo mdomo unafanya nini? Unafunguka. La sivyo mdomo akisema sifunguki, hicho chakula kitalika. Hakuna kulika. Kwa maana hiyo sisi katika mwili wa Kristo tu viungo tunavyotegemeana. Usiseme kiungo hiki ni bora kuliko kingine, sivyo ilivyo. Vyote viungo vina kazi moja. Haleluya.